Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji pia na wafuatiliaji pia wa harakati za Al Huda TV. Kwa mara nyingine pia tuliweza kupata nafasi ya mwaliko wa kuja kutembelea katika maeneo haya ya Bwiza, lakini pia katika hayo ni kuja kuangalia harakati za mashekhe na wanadawa mbalimbali katika nchi yetu hii ya Burundi. Tunaye hapa Sheikh Kabanga pia katika nafasi pia ana jambo lake ambalo likubwa kabisa ambalo jamii ya Kiislamu inahitaji kulipokea kwa ukubwa wake pia, kwa sababu faida yake pia ni kubwa pia. Lengo na nia tutamsikiliza mwenyewe na atakuwa ametupa ufafanuzi. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo Bwiza hapa na tayari msikiti unaonekana na tayari masomo haya yanaonekana, kuna nini?
Hapa ni masomo inaitwa Atahdhibu Islamiyati. Masomo haya walisoma wengi miongoni mwa walimu na mashehe, na muda huu ambao tunazungumza ni kwamba mnaliona jengo gisi lilivyo, watoto wanahitaji kusoma, watasomea sehemu gani? Ndio maana nasi tuliamua kuita Al Huda TV ili waje kupeperusha haya ambayo tunayotaka kuyazungumza.
Na masomo tayari watu wanayaona kwamba bado hayajamalizika. Kinachohitajika pia ni usajili au ni ujenzi unaendelea au kuna nini?
Upande wa usajili, hapa tunasajili kuanzia primary school na secondary school, na katika usajili ni pesa tu 6,000. Ama upande wa malipo primary school kuanzia darasa la kwanza hadi la sita wanalipa kwa mwaka 60,000. Kuanzia darasa la saba hadi la tisa watasoma bure. Tunachohitaji zaidi ni kwa wale wote wafadhili Waislamu na wasiokuwa Waislamu wenye kutaka kuchangia. Madarasa yetu haya yametengenezwa bado hayajaisha. Kunahitajika milango, kunahitajika madirisha, kunahitajika viti na mengineyo mengi ambayo yanahitajika. Kama mfano hapa kwenye milango tunataka waweke ngazi. Mchanga umekwisha, simenti ipo lakini mchanga hamna.
Naam, kama mnavyosikia kwamba Sheikh Kabanga ameeleza kwamba tayari kama ni ujenzi unaendelea na ni masomo pia ya dini haya.
Masomo haya tunafundisha dini, na ndani ya dini kuna lugha ya Kiingereza ndio tumeweka badala ya lugha ya Kifaransa.
Bimaana hapa badala ya Kifaransa panaingia lugha ya Kiingereza. Kwa yote ambaye anahitaji pia kuja kujisajili kumleta mwanao ni kuanzia umri wa miaka mingapi?
Hapa sawa na masomo gisi anavyosema ni miaka 7 mpaka kuendelea. Katika masomo ya primary school ndio tunaanzia hiyo.
Na vinavyohitajika kama vile karatasi gani ambazo mwanafunzi anaweza kaja nazo,
Kwa yule ambaye alisoma dini kwa kuanzia darasa la 7, mtu anakuja na shahada ya darasa la 6. Ukitaka kusoma darasa la 8 unakuja na bilenti ya somo la 7. Ukitaka kusoma la 9 unakuja na bilenti ya somo la 8, lakini vio ni vya dini, sio vya kizungu.
na uniform gani ambazo mnatumia.
Uniform upande wake kwa wanamume ni shati leupe na suruali visibani. Kwa wanawake ni shati la mikono mirefu na jipe ya blue ambayo haibani na mjitandio mweupe wa kufika kifuani. Madaftari wakitaka kuandika, madaftari tumeandika listi yake ipo upande wa msikiti kule. Mwenye kutaka akiwa ni mwanafunzi wa hapa au ni wale ambao waliojiandikisha wanaomba waje, kwa kuwa tarehe 6 mwezi wa 9 itakuwa ni lendi, ndio tunaanza masomo na ni kuunganisha moja kwa moja.
Bimaana tayari usajili unaanza. Ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, pia mlete mwanao, uhakikishe kwamba amekuja kuisoma dini pia, lakini ndani yake kuna lugha ya Kiingereza ambayo itamsaidia katika kuweza kukua na kuweza kuelewa kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uzuri kwanza tayari kuna msikiti huko hapa, bimaana inakuwa ni rahisi sana mtoto ambaye anayesoma hapa anakuwa amekuwa katika mazingira ya kiibada. Huwa wanasoma siku zote au atakuwa wanarudi pia jioni?
Katika kusoma ni Ijumaa tatu hadi Alhamisi. Tunaanza saa 1:30, ila wanafunzi wanaingia saa 1:25. Wa primary school wanatoka saa 6 kamili, ama wa secondary school wanatoka saa 6:15, kwa sababu primary school wanasoma kuru 5, secondary school wanasoma kuru 6. Ndio utofauti huyo.
Vizuri sana. Na kwa maelezo zaidi, kuna mtu anaweza akahitaji pia kupata namba ya simu, labda anataka kumleta mwanawe au iko nje ya Burundi, pia anataka kuuliza maswali ya aina yoyote kwa kutazama mjengo gisi ulivyo, ima kwa kutaka kufika mwenyewe ili ajihakikishie, anaweza akakupateni kupitia namba gani?
Kwa upande wa namba ya simu ni 75 488 122, ndio ya WhatsApp hiyo, wanaweza wakatupata. Na vyema zaidi upande wangu mimi ninavyofanyiza, kama mtu unataka kuitoa sadaka yako, inalazimika aone, atafutwe yule msimamizi wa mambo ya jengo, na msimamizi mwenyewe hupatikana hapa msikitini. Ila ukija siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi kuanzia saa 1 hadi saa 6, ukifika hapa unauliza Mwalimu Ismaili, utamkuta yupo msikitini hapa, ndiye ambaye anayehusika. Mimi ni kama msimamizi mpya kunako shule hili, tuje kulitengeneza shule letu ambalo lililotulea na limelea wengi miongoni mwa mashehe, japokuwa miongoni mwao kuna wale ambao wanapiga vita ili shule hili libomoke.
Naam, mashallah, nadhani kwamba amemsikia shekhe ndugu yetu katika nafasi ya kutoa hamasa, na jamii ya Kiislamu pia inatutazama katika nafasi ya kuweza kuwakuza watoto zetu katika upande wa elimu ya dini. Huwa kuna visomo gani ambavyo mlivyoviandaa kwa minajili hata mzazi akisikia ashawishike kumleta mwanaye pia?
Katika visomo hapa kuna visomo vimegawanyika mambo ya dini kama vile tauhidi, fiqhi na hadithi, na kuna visomo vimegawanyika ya kufunza lugha ya Kiarabu na pia hiyo lugha ya Kiingereza, na pana kisomo kinaitwa Tahdhib al-Islami. Maana yake ni mafunzo kuwalea watoto nyumbani, atajishika vipi, barabarani ajishike aje, na akiwa darasani awe vipi, na akiwa katika jamii atajishika aje katika jamii. Hicho kisomo pia tunasomesha kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 9.
Mashallah, neno la mwisho la kumalizia, unawaambia nini umma mzima wa Waislamu wakiwa ndani ya Burundi na wale ambao wakiwa nje ya Burundi?
Kwa kweli tutawaomba watazame hili jengo na watazame walimu. Tumeweka secondary school kwamba walimu wao walikuwa wanapewa 50,000 kwa sababu ni mtu anasomesha mara 4 kwa wiki. Walikuwa wanazoea kupokea pesa 50,000. Sasa tumeweka kusoma bure. Inatakiwa wafadhili wajitokeze, kwa sababu mwalimu mmoja frangi 50,000, walimu watano ni 250,000 kwa mwezi, haiwezi kukosekana kwa Waislamu, ili watoto wazidi kupata hamasa. Na kulikuwepo mchakato katika shule hili, watoto tuliwapeleka Misri mwaka 2017, na insha Allah hivi tumerejea tena katika shule hili, tutafanya mchakato huyo kupambana na ubalozi wa Misri katika nchi ya Burundi, tuone kwamba mtoto akimaliza darasa la 9 hapa anaweza akapelekwa tena katika nchi ya Misri. Allah atuwezeshe na wafadhili wajitokeze, ili tarehe 6 itapofika watoto waanze kusoma kunako haya madarasa ambayo mnayoyaona mbeleni.
Na mashallah, na adresi kamili hapa ni Bwiza, barabara ya 3, namba ngapi?
Hii sawa sawa na adresi zilizokuwa za zamani, ilikuwa ni barabara 3 namba 48 ni msikiti, namba 50 ni masomo. Ila kwa hivi msikiti ni namba 44, masomo ni namba 45 kwa namba za kisasa.
Mashallah, Al Huda TV pia tumekuwekea namba ya simu za muhusika pia, na tumekuwekea na adresi kamili katika video clip hapo ambapo unaiona inapita hapo, ili uhakikishe kwamba mimi ni msemaji pia na nimekuja hapa kwa lengo la kukuletea yaliyokuwa ya kheri. Haya ndugu yangu, yawezekana pia una uwezo wa kuweza kuyafanya haya, lakini basi mfahamishe mwenzako, isambaze video hii. Wakija kusoma watoto hapa na wao unasikia kwamba taarifa kwamba watakapomaliza darasa hilo wanaweza wakakwenda mpaka Misri. Ni kheri ambazo tunazoziandikisha tukiwa hai hapa duniani. Allah endelee kutubariki sote wana Al Huda katika harakati hizi za da'wa za kuhakikisha kwamba video clip hii imewafikia kila Muislamu mwenye malengo mema na kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Al Huda, mwongozo wa jamii.